Mimi nataka kuipiga nchi. Unasikia ninachosema? Pisha, pisha mbele yangu usinisi. Kama wasipotoka kulia kilio, subiri watalia wenyewe, watakutafuta. Yesu asifiwe. Nimesema, nimemwambia mkuu wa nchi itisha maombi. Na nimemwambia mkuu wa mkoa itisha maombi. Mimi nasema afu mbaya zaidi siogopi, unajua siogopagi. Siogopi. Nimesema pale Global nikasema itisha maombi ya toba. Tarehe 29 Bwana ameikataa, amesema mpaka mkuu wa nchi atokeze, mpaka mkuu wa mkoa ajitokeze. Wabunge si wapo, sio wajitokeze wao kwa dhamana ya mkuu wa nchi. Waitishe maombi ya toba. Kuna mtu aliniita akaniambia, mtumishi, usihubiri yale, fundisha tu, wewe si mwalimu wewe, fundisha yale mafundisho yako, lakini usihubiri ile injili ya toba. Tutafungiwa redio. Kwa hiyo kama ukija fundisha tu mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona, sasa mimi nilipanda Global nikasema hapana. Nikawajibu, nikasema ndugu zangu, mnisikie. Hata kama wewe ni mkuu wa nchi au ni kiongozi, lakini si una dini yako? Basi jitokeze basi kwa nafasi ya dhehebu lako ili uitishe maombi ya toba. Kwa sababu Mungu ameniambia lazima kilio kilingane. Hatuwezi kwenda uwanjani kama kilio hakijalingana. Sasa kilio kulingana, lazima sehemu ya Dar es Salaam aidha nusu ya Dar itoke au Dar es Salaam yote, 75% au 100% au 50% ijitokeze. Lakini watu 200 tuandae kongamano sisi hivi, alafu iweje? Kwani tunajinufaisha nini? Si bora sadaka mlizochanga niendelee kwenda kuvunja madhabahu huko mikoani. Siwezi kuitisha kongamano, maana Mungu ananiambia hivi, si unisikilize, kama Tanzania itajitokeza. Maana Tanzania, Mungu anaposema Tanzania anamaanisha mkoa wa Dar es Salaam. Huu ndio na watu wengi kuliko mkoa wote Tanzania. Ikulu iko hapa, wafanyabiashara wakubwa wako hapa, uchumi wote unaanzia hapa ndio unaenda maeneo mengine. Akasema nataka Dar es Salaam ijitokeze. Bwana akaniuliza maswali, akaniuliza hivi, kwani unalazimisha kongamano lifanyike kunavyotaka wewe? Kwani una biashara gani? Swali la kwanza niliwaficha siku ile. Mimi ndio nilianza kuuliza, wewe una biashara gani? Watu. Alafu waulize wana maombi, wana biashara gani na mimi? Kawaulize wana maombi ulionao, wana biashara gani na mimi? Kwani wanataka sifa au wanataka kujionyesha kwa watu? Mimi nataka kuipiga nchi. Unasikia ninachosema? Pisha, pisha mbele yangu usinisi. Kama wasipotoka kulia kilio, subiri watalia wenyewe, watakutafuta. Bwana kaniambia watakupigia simu, watakutafuta. Sasa kwa habari ya kongamano la maombi ya toba, kilio kisipolingana, kilio kisipolingana juu ya taifa la Tanzania, tauni itaingia mjini, mapigo yataanza. Utaona mambo yatakayotokea. Na Bwana akaniambia sio mwaka 2023 tu, ni mpaka 2030. Huu ni muhula.